Ninashangaa na bado ninazidi kushangaa sana na Mheshimiwa William Ruto. Yaani bado Rais William Ruto anaamini ya kwamba kuna mjinga ambaye anasadanganywa.
Mimi nawaambia ndugu zangu watu wa kanisa la Jesus Winner, pale nyuma bima ya afya Kenya hii ilikuwa ya watu wenye ajira na watu wenye uwezo, lakini sio wote wenye ajira na uwezo. Mimi naelewa sana washirika wengi wa kanisa hili la Jesus Winner pengine hawana ajira ile ya kuandikwa kazi, ama pengine hata wao wana uwezo mkubwa, lakini nimesema ya kwamba kila Mkenya sasa awe na kazi asiwe na kazi, awe na uwezo asiwe na uwezo, atakuwa na bima ya afya, na wale ambao hawana uwezo wa kulipa, serikali ya Kenya itakulipia.
Ndugu yangu Mkenya, SHA haifanyi kazi. William Ruto awache kutuchezea kipindi. Hatutaki kipindi, tunataka kazi. Na hii nataka niweke wazi, tunataka kazi, hatutaki kipindi. Mheshimiwa Ruto amechaguliwa kama rais wa Kenya kufanya miradi na kubadilisha maisha ya Wanakenya, sio hadithi. Unajua rais amechukua zaidi ya miaka 2.5 kuhadithia Wakenya. Rais alianza na mambo ya affordable housing, ameweka pembeni kwa sababu amefaulu kupata zile fedha ambayo anatukata kwenye mishahara zetu yenye haina faida kwetu. Polisi anakatwa pesa ya housing, hiyo mambo ya nyumba. Polisi atapata hiyo nyumba wapi? Daktari anakatwa pesa ya mambo ya housing levy, daktari atapata hiyo nyumba wapi? Hiyo ndio swala ambalo tunajiuliza. Hii ndio jambo ambalo tunataka kukataa kwa kinywa pana, na tutasimama kidete kushutumu mambo ya uongo. Hatutaruhusu jambo hili kuzidi kufanyika Kenya yetu kwa manufaa ya wao viongozi. Hatutaruhusu jambo kama hilo. Unajua, the more tuna entertain nonsense ya uongo ya wanasiasa, tunazidi kuharibu Kenya yetu. Mimi nataka kuzungumza wazi, mimi si mkabila, sina chuki. Mimi si mkabila, mimi ni Mkenya anayezungumza tatizo la Mkenya, na siwezi kaa nikiangalia taifa langu ikiangamia na wanasiasa ambao wanajali tumbo zao. Ndugu zangu, SHA haifanyi kazi. Number 2, affordable housing haifaidi Mkenya, inafaidi wanasiasa. Nataka kusema mambo ya SHA ambayo Ruto anasema. Wakati mimi mwenyewe nalipia SHA hainifaidi. Ndugu zangu, nimeconfirm mimi mwenyewe ya kwamba SHA haifanyi kazi. So hizi uongo ya Mheshimiwa President akisema yeye anatulipia gharama ya SHA ili nikuwe na bima. Swala ambalo najiuliza, wao kama serikali watafaidika na nini? Hiyo ndio jambo la kwanza. Yeye kama Ruto na serikali watafaidika na nini wakati yeye kama serikali ananilipia gharama ya SHA? Atafaidika na nini? Kwa sababu ni jukumu langu kulipa insurance ama bima ya afya ili serikali alete dawa. Nikienda kupewa tembe ama kufanyiwa uchunguzi ya matibabu ya kiafya, mimi nalipia kupitia ile pesa zangu ambayo nimesanya katika kwenye ile bima, ili serikali irejeshe zile fedha ambao wametumia kununua mashini, ambao wametumia kununua madawa. Ndugu zangu, ni jambo la uchungu sana wakati kiongozi wa taifa hako na jasiri ya kutudanganya every Monday, every Tuesday, every Wednesday, every Thursday, every Friday, every Saturday and every Sunday in the church. Ndugu zangu, hizi ndio nafiki, siasa ya abunuasi, siasa ya haina faida kwa Mkenya. I want to ask my people, fellow Kenyans, please, lazima tutoke kwenye upusi na ujinga ya kusikiza uongo ya wanasiasa wetu bwana. Tumepoteza vitu mingi, include Mheshimiwa Raila Odinga. Those people are the same same people. Angalia wakati Mheshimiwa Rais anasema uongo ya mambo ya SHA atatulipia na SHA ifanye kazi.
Wakati Mheshimiwa Raila Odinga anasema kwamba Ruto ni mbaya, hawezi fanya kazi nao, wanatembea sako kwa bako. Nataka kuambia Mkenya, hakuna mwanasiasa atakayetengeneza taifa lake. Wewe kama mliposhuru usipokuwa responsibility ama usipochukua responsibility yako kama mliposhuru kuanza kuuliza maswali ya pesa zako ambayo uliposhuru. Mimi nataka kuambia Mkenya, ni sisi tutarudisha Kenya kwa njia ambayo inastahili. Ni sisi tutakayotengeneza nchi yetu, but sio hawa wanafiki ambao ni wa uongo. Mimi niko na uchungu sana wakati the head of state anazungumza ya kwamba serikali lake itagharamia bima ya Wakenya wale wasiojiweza, ya kwamba serikali lake haitaruhusu Mkenya wote akae bila bima, ambayo ni jambo ya uongo, jambo ya unafiki, jambo yenye haiwezi fanyika. NHIF ilikuwa inafanya kazi, lakini kwa sababu ilikuwa na upungufu kiasi, ingerekebishwa tu NHIF ndio tuzidi kusonga na NHIF. Jambo langu ya mwisho ambayo inakereka, mtu ameondoa NHIF akaleta SHA yenye faidi Mkenya. Jambo la mwisho ya kwamba NSSF, jambo ambayo ni uchungu, unatoa NSSF kwa shilingi 200, kwa shilingi unapeleka 1000, unapeleka 2000, unapeleka 5000 kwa manufaa. Ni nani aliyeambia Ruto ati sasa serikali amwekee pesa ili nikienda retire sasa nitapea hii pesa niende nayo katika kwenye retire? Who told Ruto? Ni nani aliyeuliza Ruto? Ni nani aliyeambia Ruto ya kwamba tuwekee pesa yetu ya NSSF itoke kwa shilingi 200 kwa shilingi 5000? Bwana, tunaibiwa. Hii serikali ya Kenya Kwanza inaibia Wakenya kwa maslahi yao binafsi. Ndugu zangu wa Kenya, ninasema hivi, lazima tuamuke, tusidanganywe tena Mheshimiwa Ruto. Ruto hana njia yoyote, hana shughuli yoyote ya kufanya campaign yakarudishwa kwenye uongozi, kwa sababu uongo zake zote ametumia. Hakuna jambo lolote ambalo Mheshimiwa Ruto atatenda kufaidi mimi na wewe. Ndugu zangu, housing levy inajengwa. Ni Wakenya wangapi ambao ni wa chini wamepewa housing levy? Ni Wakenya wangapi wadogo wamepewa kandarasi tenda ya kujenga hizo nyumba? Ni Wakenya wangapi ambao ni wadogo ambao wamepewa mambo ya plumbing? Ni Wakenya wagani wadogo ambao wamepewa mambo ya surely plastering? Bwana, naambia Mkenya tuache ujinga, tubadilishe siasa yetu, but Ruto must go 2027 without fear, without contradiction. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki.